Leo umetawaliwa na kitu kinaitwa kiki, neno kiki. Ehe, kutokana neno hilo kiki limeletwa na watu ambao wanajihusisha na tasnia ya muziki, na watu wengi wamekuwa wakitumia mazingira fulani yenye kustua ili kusudi wapate kitu fulani, ama anataka kutoa nyimbo, anataka kufanya. Kwa hiyo nilipoanza kuomba msaada kwamba nimepata ajali hii, na waliponiona nimedhoofika jinsi ambavyo nilivyokuwa nimedhoofika, nimekonda, sina matumaini kabisa. Kwa nilipokuwa nikielezwa magazeti yalipokuwa natoa picha sehemu mbalimbali, walikuwa wanaona kama huyu anatafuta kiki. Umeona vizuri. Inakuwaje mshindi wa BSS anaomba msaada shilingi 200 200, 1000 1000 kwa Watanzania? Huyu si mshindi wa BSS, alishika mamilioni. Ina maana pesa zile tu zinaweza ikamshinda. Kwa hiyo wengine wakasema hamna, huyu anatafuta pesa. Hizo ni kiki, ni kiki, hizo ni kiki, ni kiki. Lakini kwa sababu sasa ilipo shirika moja hapa Tanzania linaitwa shirika la Wambea Duniani, Shilawadu, walinifika usiku kama hivi, wakawa wameingia pale nyumbani, hawakunijulisha kama ni Shilawadu. Dakika mbili nikaona akina Sudi wako pale nyumbani kwangu. Tena wakanikuta sasa niko kwenye maumivu makali ambayo nilikuwa naishi kwa sindano, kwa sababu ilikuwa asubuhi lazima nichome sindano, mchana lazima nichome sindano, usiku lazima nichome sindano, asubuhi nichome sindano, ndio nilivyokuwa naishi. Wakanikuta sasa nimechoma sindano, lakini maumivu yapo ni makali na kunatoka damu na usaha kwenye ule mrija. Kwa sababu walikuja kwa sababu ya kujua ni umbea ama ni kutoka. Kiukweli Shilawadu walipokuja pale hawakufanya umbea. Maana walichokikuta pale hawakutegemea kama ile ni kiki au ni kitu gani. Hawakutegemea. Walinikuta kweli kwenye ule uhalisia ninaozungumza, kwa sababu sikuwa naonyesha ule mfuko na mfumo mzima pale kwenye TV. Kwa hiyo walipokuja wao waliona uhalisia. Kwa hiyo ina maana wenyewe wakalipeleka tatizo, wakawaambia Watanzania, na hivyo walipoeleza Watanzania sasa walipoona hiki ni kipindi cha umbea umbea. Lakini siku hiyo kimerushwa kipindi kile, wamekirusha katika mfumo wa tofauti sana. Umeelewa vizuri, kipindi cha userious. Mbona hao wanaongelea userious? Mpaka Shilawadu waongelee userious, kweli ni tatizo kubwa. Kwa hiyo ndio Watanzania wengi, kwa sababu kipindi kile kinatazamwa na mamilioni ya watu wengi, wakastuka siku hiyo. Nilikuwa nadaiwa pesa pale Muhimbili, nimeshindwa kulipa, ambayo nimetoa pesa nusu, nimeshindwa kulipia. Shilawadu walifanya msaada mkubwa sana kuweza kupata pesa pale. Hata wao wenyewe wakina Sudi siku hiyo kabla hujaondoka, kama hivyo unavyonioji, Sudi na mwenzake yule akatoa fedha akanipatia pale na akasema tutafanyia kazi hilo swala lako na tutalieleza kwa Watanzania. Kweli walilieleza kwa jinsi ya kuweza kunisaidia, na Watanzania walichangia kiasi cha fedha kama milioni 1 na kitu kupitia kina Sudi pale. Walisaidia pale dawa zingine ambazo nilikuwa natumia pale kila siku asubuhi, sindano pale. Kwa kweli walisaidia kwa sehemu kubwa sana.